Wewe jinsi ulivyo hapa nyumbani, na asiyekudharau atakudharau.
Kama kweli mimi ndo mke wako na kama kweli unanipenda.
Na mimi nilikupenda, najua wewe na mke.
Ah, unataka zile staili ya kisasa au ndo zile zilipendwa?
Katoto kadogo katakuja kukutongoza kwa sababu upo nyumbani.
Tena? Yaani surprise mara mbili mara mbili tu. Mwisho ile azame yule mtoto sio kwake. Wewe
Ndugu wangu, baba yuko wapi?
Utakuwa. Sema nini mtoto? Ha?
No wako.
Huko na kuanza nataka kuleta jao. Unasikia mwanangu? Nataka kuleta jao hapo Mwajuma.
John,
Inabidi unaongea kitu cha maana, sio kitu unakurupuka tu unaanza kuongea tu from nowhere.
nilikuwa siamini kama unaweza ukakuwa, yani sijui kama nikwambie aje. Nilisikia mengi lakini nilikuwa nanikimbisha, lakini unaona sasa uniuye kaka yangu John.
Mimi ni mwaka kako mimi. Wali mimi ni mweshe meji yangu.
Nilikufanyia nini John?
Ah, wali mimi ni mweshe.
Nilikufanyia nini?
Nisikilize kwanza Mwajuma. Sio kuongeongea tu. Wali mimi ni mweshe meji yangu na wakati mimi nakutongoza dada yake. Unajua Mwajuma kuna vitu vingine unafanya hadi vinakuwa vikubwa sana kivile mtu nani mpenzi wangu.
Poa. Una fegi hapo? Fegi hamna.
Hivi kaka yangu alikufanyia kitu gani hadi unipotezee kaka hapa duniani?
Hamna hapo. Hauna fegi?
Mimi nimemuoa nani?
Sina fegi.
Kaka mimi nimemuoa.
Yaani John, yani sijui nikufanye nini.
Unatembea bila fegi wewe shinda shinda.
Ulichonifanyia John, sitakisaulikaga maisha yangu.
Mwajuma kuna vitu vingine kama yaje.
Kweli nadhibitisha wewe ni jambazi tena mkubwa.
Eh? Hivi nitakuwa natumikisha akili au nini?
Wewe ni mnafiki tena mkubwa.
Kwa hiyo mimi ni mnafiki.
Wewe jambazi tena mkubwa, sio wa hapa.
Udhibitisho nao, unaudhibitisha kuniita kama mimi jambazi.
Najua mimi kuamini, nilitembea sana John. Nakwambia hivi, kuanzia kesho naanza kusambaza taarifa zako John.
Oi, vipi?
Poa bro.
Mzima?
Mzima tu.
Unafanya nini?
Ah, ndo bado natulia hapa tu.
Unatulia. Unatokea wapi?
Natoka kwenye kijiji cha Mlongo hapo chini huko.
Sasa hapo ulikuwa unafanya nini?
Huku nikuja kumwangalia bibi yangu. Nimkuta naye sijui kama ndo ashaga ama sijamkuta.
Sehemu gani?
Ilikuwa shi maeneo ya hapa nakuta sasa hivi kushakuwa hivi. Ndo nimeshangaa mimi mwenyewe hivi. Na ndo najiuliza nitaenda wapi? Maana sina hata simu nitaenda kulala, hakuna. Sina ndugu mwingine tofauti na bibi yangu. Yeah.
Basi pole.
Asante.
Ah, kama usipojali sana, twende nyumbani basi.
Nyumbani?
Mm.
Ndo wapi?
Pale chini pale.
Ah, okay, hamna shida basi.
Twende.
Poa.
Twende.
Karibu. Karibu. Kwa maskani hapa. Naona maskani kote huku.
Nimepaona kweli.
Hapa niko na mzazi mamangu hapa.
Ndio.
Mama. Mama. Nimefika.
Za saizi?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba za huko.
Salama.
Fanya hapa kwa usafi kidogo huko nyuma. Karibu.
Huyu hapa ni rafiki yangu.
Namuona.
Nimeamua nimlete hapa nyumbani kwa sababu nimekuta maskani kule anatulia, hana pa kwenda. Nikaona sio bora ikae kule vile na anakosa sehemu ya kukaa, nikaamua nimlete hapa nyumbani tuwe tunaishi si wote.
Karibu.
Asante mama.
Nimeamua
Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa John.
Karibu sana.
John mama.
Mtakuwa mnakaa humu na mwenzako. Karibu.
Asante.
John, karibu, ndo mamangu.
Karibu sana. Si tupo.
Asante sana kaka.
Ah, mimi naalizia usafi huko.
Asante.
Haya, karibu sana.
Asante.
Subiri kuandalia maji ya kuoga.
Okay, asante kaka.
Wewe kuaga na deka deka aje we mtoto. Eh? Ni kila saa kudeka tu, toka huko. Yaani hivyo hausikii. Eh? We vipi? Unapenda nini mama? Eh? Nikupe nini? Nikupe biskuiti. Na wewe na hivyo biskuiti vyako. Enda kuuza. Si ndio utanunua kiskuiti? Nisikilize kwanza, chukua. Lakini wewe nikupige? Eh? Nikupige? Nikupige? Mkubwa wako yuko wapi? Kwanza nitie na yuko wapi? Dada yako yuko wapi?
Uko ndani.
Wako wote wawili. Hadija, wewe Hadija.
Abema.
Njoo. Na kwa kana dekia nani? Eh?
Nipe kiti.
Mpe mkubwa wako kiti.
Nipe.
Simama, simama, msimami.
Njoo sasa huku nikubebe. Huko kudeka kwangu kutaisha hadi siku gani?
Na kimesha kwa kimama kizima hicho.
Si ushakuwa mtu mzima we. Penda tu kudeka kudeka.
Na wewe chambua kwanza hapa. Weka mikono yako.
Nakusikiliza mama.
Mlikuwa wapi?
Nilikuwa tu tumelala.
Nyie wote wawili.
Eh.
Nilikuwa nakwambia hivi.
Ndiyo mama.
Huu mchicha huu ndo maisha yetu. Nyie si mnajua baba yenu alishaka fariki.
Ndiyo mama.
Na huu mchicha kutembeza mchicha ndo mnaonekana hela za kuwalisha, za kuwavalisha na kufanya vingine. Kwa hiyo naomba hivi, we ndo mkubwa, ndo nakwambia wewe. Naomba ujitulize.
Ndiyo mama.
Naomba ujitulize. Kwa sababu niko nasikia sikia mahabari, we na bagarso, yani mnatembea ovyo. Na wagarso wa siku hizi hawatulii. Wakikubebesha mimba na wanakuachilia hapo hapo hivi. Kwa hiyo naomba wewe mtoto wangu mkubwa utulie, kwa sababu wewe ukishatulia ndio utafunza hao wadogo zako. Unasikia? Kutulia kwako utasoma na utamaliza hiyo masomo, ndio unaolewa sasa. Ndio nakwambia hivyo.
Sawa mama, wewe unachoongea kiko sahihi na ni vizuri, lakini mama, hivyo unavyoongea hapo kuhusu mimi sijui wanaume, sijui mimi natembea sana na wanaume, hapana mama. Mimi kwani yani mimi sijaanza hata kutongozwa mimi mama, sijajua hata wanaume. Hayo tu ni maneno ya mamangu. Mimi sijaanza kutongozwa na sijawahi kupendana na mwanaume yoyote yule mama.
Yaani hiyo sio maneno ya watu tu, mtoto wangu. Yaani unafanya kila kitu. Mtu anatoka kule anakuja kuniambia huko, yaani ameshaona kila kitu kimekamilika. Na ndio maana anatoka huko. Mama Hadija tukwambie, niambie mwanangu, Hadija ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Wagarso watulii, hawatulii kabisa. Unasikia? Wagarso wa siku hizi hawatulii.
Na ndio maana wanatoka kule wanakuja kuniambia hiyo habari, nikutulize wewe kwa sababu wewe ndo mtoto wangu. Na utulize hao wadogo zako. Napenda nyie wote watatu musome, musome mmalize hiyo masomo ndo mnaanza sasa kuolewa zenu sasa, kwa sababu nyie mnapenda kuolewa. Ndo napenda.
Sawa mama. Mimi nimekusikia unavyoongea, lakini mama, kuhusiana mimi kutongozwa, mimi sijawahi kutongozwa wala kusimamishwa na mwanaume na kunitamkia maneno kama hayo mama. Na mimi sijui hata wanaume mimi mama. Mimi sijawahi kutongozwa, kwa hiyo unavyoongea ni sahihi, lakini mama mimi sitongozei kweli. Unanifikiria tu vibaya mama yangu.
Niko navisikia mitaani tu. Sifikirie mimi mwenyewe, navisikia masikio yangu.
Dada nipe biskuti.
Wewe unapenda vitu vya kukerakera sana wewe. Sina hela, nitakununulia kesho mdogo wangu. Usikasirike mama eh? Usikasirike mtoto wetu wa mwisho.
Basi nipe biskuti mimi nikauze.
Wewe unataka kuwa vibaya wewe, unajua. Nikupatie hii micha kwangu, wewe ukauze ili ununue biskuti. Mimi nishakwambia nitakununulia kesho, acha tamaa za hivyo mdogo wangu, unasikia? Usijali, mimi ndio nishakwambia nitakununulia biskuti. Sasa kazi yako, nitakupa nguo mle na nguo mpya ndani nitakupa, unasikia? Alafu biskuti nakununulia kesho eh? Asubuhi mapema. Sawa? Haya.
Nampatia kampatia tu yule mdogo wangu, yaani mimi ndio mwenye swagini hesabika tu kuyetu familia yote, mnaonaga tu yeye tu.
Acha kusema hivyo mdogo wangu, sijali. Na wewe kuna nguo yako nimekununulia, sawa eh?
Mbona huyo anionekana?
Nitakupa tukitoka hapa tumemaliza kuchambua mchicha tunaenda ndani na kupona, sikia? Haya. Basi.
Na wewe mtoto wewe, mbona umependa mambo ya kudekadeka sana hivyo mtoto wangu wa mwisho? Eh?
Nasikia njaa.
Unasikia njaa, susubirie michicha hii inapikwa hapa.
Takawia.
Hapana, itakawia, subiria, utafanana mkubwa wako wewe. Hauna tabia nzuri wewe mtoto. Ala.
Mama atanifanana mimi?
Atakufanana, achane na hiyo tabia ya kudekadeka ya kuombaomba 200, mamia. Achane nayo.
Mama, kama mimi nimekuweka hapa ni kwa sababu ya kutokana na maisha yetu haya ambayo sisi tunayoyaishi. Mama,
Nakusikia mwanangu.
kuna vitu ambavyo mimi nimeongea na rafiki yangu huyo ambaye sisi tunaishi naye hapa, ameniambia kuwa kutokana na juhudi yangu ambayo mimi niko nayo, juhudi yangu ya kupiga kazi nini, si unajuaga mimi ni mchapakazi mzuri,
Najua.
maana huko ndapiga kazi nzuri na mambo yatakuwa poa. Kwa sababu niliona mimi ni kijana shupavu na natumika kazi vizuri sana. Kwa hiyo nikienda huko kila kitu kitakuwa poa, maisha yetu yatabadilika, kila kitu kinakuwa sawa.
Unataka kwenda?
Kwenye mji wa Mlongwa.
Mimi sitaki uende huko. Haitavumilia ya maisha. Sitaki.
Kwa hiyo mama, wewe unafurahia na maisha ambayo sisi tunayokaa nayo hapa?
Nishakwambia hivi, sitaki. Tulale njaa, tule. Sitaki, sitaki uende huko. Nilizaliwa kwenye haya maisha, nikakulia kwenye haya maisha, nikakuzana. Sasa hivi na ushakuwa. Yaani sitaki, sitaki, nishakwambia sitaki.
Mama, hivi kabisa hivi jinsi ambavyo mimi nimechoka, sitaki kuwa nikakaa hapa, nikae hapa hivi nilikuwa nafaidika nini? Kukula kwenyewe hapa hivi tumetoka asubuhi hatujakula.
Nishakwambia sitaki. Kwanza huyo rafiki yako anavyoonekana na tabia mbovu, yaani ana tabia mbaya rafiki yako. Atulii, sitaki uende huko ende kufundisha tabia mbovu.
Hamna mama, aweza kanifundisha tabia mbovu mama.
Nishakwambia sitaki.
Mama, kwa nini kwanza mimi nisiende?
Yaani tangia afike hapa atulii, sioni kama tabia nzuri. Anataka kupeleke huko ende kufundisha tabia za ajabu ajabu. Ndio uende huko ndio ufanye kazi za ajabu ajabu, sitaki utoke hapa.
Kwa hiyo mama, wewe unafurahia na maisha ambayo sisi tunayoishi hapa?
Haya ya maisha, nilizaliwa kwenye haya maisha na nikakulia kwenye haya maisha, nikakuzaa kwenye haya maisha. Sasa hivi ushakuwa kwenye haya maisha. Sitaki, sitaki, sitaki utoke hapa.
Mama, mama, sikiliza, sikiliza, tusiende mbali. Ushasikia mama? Mimi najua kuwa mimi nikienda naye huko mambo yatakuwa vizuri, utavaa vizuri, utapendeza, tutakuwa tunakula vizuri. Lakini sio hivi ambavyo tunavyokula mlo mmoja toka asubuhi mama, maana gani ambayo tunayokaa, lakini vitu gani hivi? Lakini mama, mimi sitaki.
Wewe unataka uende huko?
Mimi nataka niende ili tuje tubadilishe maisha, cheki vijinyumba wenyewe.
Lakini sitaki ukienda huko niletee habari hapa eti ulishikwa au ulifungwa au ulifariki huko, na sitaki kufundisha tabia mbaya.
Mwanangu, mimi nakubali, lakini ukienda huko sitaki ufuate tabia zake na sitaki uende ukalie kazi za ajabu ajabu huko. Uende salama, lakini sitaki uende ukalie kazi za ajabu ajabu. Kesho kesho kutwa nije niambiwe eti mtoto wako amefungwa wala amefanya nini.
Ah, mama, wala hata usiwaze.
Unasikia?
Yaani mimi nikienda huko ndakuwa najitegemea mwenyewe na ndakuwa namtegemea yeye. Maana yule garso yuko sawa. Unaona mama, wewe usijali kuhusu hilo, usijali.
Mm. Haya.
Ba, mama, sisi tunaondoka.
Haya.
Mama, nimeshukuru sana, umenitia vizuri kama mtoto wako mkubwa kwa jinsi ulivyotulinda kwa kila kitu, kanipatia mahitaji yote ambayo inahitajika kupewa mtoto, na mimi umenichukua kama mtoto wako kivile. Kwa hiyo nitatoa shukrani kwako kwa maana umenilinda kwa kila kitu.
Mm.
Asante sana.
Mm. Sasa mwanangu, mwenzako nimemkabidhi kwenye mikono yako. Yaani mlindane huko, sitaki nisikie habari za ajabu ajabu na sitaki muende huko mwende mfanye kazi za ajabu ajabu.
Hamna shida bi mkubwa, na imani mimi nitakamilisha kila kitu. Nitakuwa moja wapo kutetea maisha yake. Na imani atatumika kazi, hata mwenyewe utaona mafanikio ya kazi yake. Kuhusu kuvaa usijali, kuhusu kula usijali, kuhusu kulala usijali. Mimi nitalinda kwa kila kitu kweli mamangu.
Na sitaki afanye kazi za ajabu ajabu.
Bi mkubwa usijali.
Mm.
Mimi nitakamilisha kila kitu. Nitatia secret kwenye maisha yake. Shida yote ile mimi nitajaribu kuna nini kupambana nayo.
Mm.
Nimsaidie ili hasa kimaisha kivipi.
Haya.
Okay.
Poa mama.
Ah, safari njema mwanangu.
Poa.
Salama.
Haya, mama baki.
Haya.
Lakini nikuulize kitu kimoja.
Kuuliza, uliza tu.
Hivi kwani unanipenda wewe?
Mimi sikupendi na kulove you. Yaani wewe haujui tu unavyokupenda.
Au nipendi unanilove
Na kulove you mama. Yaani nilikuwa nimeshakumisi se.
Ulikuwa ushanimisi kunishinda mimi.
Kumbe bado hujanimisi.
Hivi sikia jinsi ananianza sasa. Mimi nilikuwa nishakumisi mwenzia hadi kichwa kinaanza kuniuma.
Mamilo, Hadija. Niambie mpenzi wangu.
Ah, kukupenda tu mani.
Mwanamke mzuri sana wewe.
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 Asante.
Ah.
Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Hivi kwani unanipenda wewe?
Sasa nisipokupenda wewe, nimpende nani?
Nitaamini.
Usiwaze.
Na hizi ndevu zako zishakuwa nyingi, fanya uzitoe. Nitaanza fanya nikionana na wewe nazikokota.
Nitakuwa nakukimbia.
Ni hatari kweli.
Ah.
Lakini sasa urafiki yako amekawia sana.
Sio mbali nakuja, atakuja.
Atakuja saa ngapi? Mwenyewe unajua nimekuja namkimbia mama, kwa nimetoroka ili nije nionane na wewe. Lakini mwenyewe amekawia ajabu.
Nafikiri hayupo mbali nafikiri. Usiwaze bwana. Wangu huyo. Kitoto kizuri se.
Ah, unanifurahisha kia Mungu.
Karibu.
Ah, fresh tu.
Konki.
Niaje? Oi, niaje?
Sari.
Niambie ni.
Karibu.
Ndio nimefika mwana.
Mamilo. Huyu hapa ndo rafiki yangu.
Angekaa basi hata chini.
Ah, mimi tatu.
Sasa huyo.
Oi.
Kama nilivyokuambia, kwa hiyo Hadija, huyu ndo rafiki yangu.
Yeah, ndo mimi.
Namuona.
Kwa hiyo ndo rafiki yangu, naweza taka ukamwambia moja mbili tatu yani.
Mimi sina cha kumwambia, ila nashukuru tu kwa kumuona.
Sawa shemeji.
Labda ajitambulishe.
Shemeji bana, mimi naitwa John. Naitwa John. Ya, mimi ni rafiki yake na Ali pale. Na nimeshukuru sana kwa wagisi alivyonipatia mwaliko kwamba tuje tuonane leo nikuone. Hata wimbo lazima mimi niingize verse kweli. Shemeji, mimi bwana, mimi naitwaga John, John bwana maneno. Ukisikia John bwana maneno ndo mimi. Nasikia shemeji yangu na yule pale ni rafiki yangu anaitwa Ali, kama mlivyozoeana toka awali. Shemeji yangu kwa kweli.
Ha? Kwa hiyo nimeshukuru sana na unaweza nitakwambia vingi. Bwana Ali.
Oi.
Nataka nimjue jina basi.
Huyu anaitwa eh? Mwambie basi.
Adija.
Adija. Adija. Ah, nimelikumbuka hilo jina. Ah, kama jina la mdogo wangu kweli ambao alikufaga.
Kweli. Ni hatari.
Nimelikumbuka hilo jina hilo. Sawa. Nimefurahi umenitambulisha nani shemeji yangu, nimemwona ni mzuri kivile, lakini hamna shida Ali. Ila tutaongea tu bado nafika kwa hapo chini.
Sasa mbona fasta hivyo yangu?
Ah, mwanangu sina wacha kwa muenjoy life mwanangu. Eh?
Haya, haina shida.
Okay.
Bado.
Da Adija, Shem Adija. Ah, ni bado natoka Adija.
Yeye huyu.
Sawa sana.
Fresh.
Okay.
Oi, baadaye basi.
Okay, kamanda Ali.
Ya.
Hivi kwanza nikuulize kitu kimoja. Hivi kabisa huyu ndo rafiki yako?
Ndo rafiki yangu.
Huyu ndo rafiki yako huyu John, sijui kama ndo John amejitambulisha hapa.
Nakwambia huyo ndo rafiki yangu mimi.
Sasa mbona huyu rafiki yako mimi simuelewi? Yaani kenyewe kipo tu sasa jambazi sio jambazi, aeleweki, hiyo tu ipo juu juu. Sijui jina saa vile mdogo wangu alikufaga ha? Sasa nimemuuliza.
Unaona kama ndo mnaanza kuleta matatizo hivi.
Ah, mimi simuelewi rafiki yako bwana, aeleweki.
No.
Yeye yote atulipo juu juu kama mkungu wa ndizi.
Shakwambia huyu hapa ndo rafiki yangu mimi. Sawa. Akihitaji chochote mpe. Ushasikia, akifika nyumbani mimi sipo.
Ha.
Yaani chochote kile atakachokwambia na kinanihusu mimi, ukubali. Sasa wewe unakuja kuniambia tena nimeshaanza, ndio vile mnaanzaga hivi. No. Nyie ndo mnasababishaga mtu anaanza kuchukiana na rafiki yake kisa vinani vyenu vya uongo uongo.
Aya baba, nakuomba unisamee kama nimeongea vibaya. Tena unisamee kabisa. Na mdomo hapa nimeushona, sitaongea tena.
Sawa, haina shida.
Sawa kamanda, nadhani kazi ambayo umetutuma ndio tumekamilisha.
Ndio. Okay.
Dadu, fungua mzigo umuonyeshe kamanda.
Naam.
Kuta hiyo hapo.
Ndio mzigo.
Hapo kuna vitu vingine hapa kama makamera.
Kuna kamera hapo.
Oh, vite basi nimesharidhika.
Vyote hivi hapa. Hebu
Vite ndani humo basi. Yuda,
naam.
ulichokifanya ni kama vile unaenda unaongeza uaminifu kutoka kwangu.
Ndio kamanda.
Na vitu kama hivyo vitu mimi napenda sana kivipi. Maana hapa kijiji tujikalia kwa sababu ya kuregesha regesha maboya. Unasikia Igo?
Ndio, nakuelewa.
Inabidi tunachangamka, tunafanyaje tunapata nani ili mkono ingie kinywani.
Ndio.
Unasikia wanangu?
Ndio.
Ndio.
Dadu.
Naam.
Chemsha basi, tia vitu hapo pembeni.
Kama kuna lingine unaweza ukatuambia.
Ya, mimi kuna neno ambalo limenikwaza sana nilipotoka huko. Ninapita kitaani kule mwanangu, nakuta mabombani wanawake wakiongelea sijui kama si ni majambazi. Una bana? Nilivyozunguka tena pale napita vijiweni pale nakuta watu wanacheza draft pale wanangu. Nakuta watu wanaongelea kuhusu wale jinsi alivyoongea kama si ni majambazi. Alafu mimi naangalia nitafanya kitu gani ule hali mwanangu. Mimi nakaa nitamnyenya mafua nishaona kitu fulani.
Hali
Hali huyu hapa anaongelea kitu kama si ni majambazi.
Lakini mkuu, kuna pendekezo hapa kuhusu rafiki yako Ali. Kwa maana mimi nakuamini we mkuu wangu, nakuamini kwa maana we ndo unanipelekesha vyovyote unavyotaka wewe.
Nakusikia.
Na kufuatana na wewe rafiki yako, mimi nataka tumalize, tumuue. Ndio hivyo hivyo tumuue.
Wanangu sikilizeni basi, msije mnileteni asho mwanangu mkaniwia vibe. Unasikia wanangu? Ni hivi. Mkisema kama tumkili mwanangu, hapo tutakuwa tunamtendea sio haki.
Ya nini mkuu na wakati anatuaibisha?
Sikiliza wewe mwanangu. Dadu.
Naam.
Mbona vitu? Au vibe imepanda? Kule mimi nikimuua nikiseti ni mkili kwa kule ataniuliza. Unasikia bwana? Bwana John. Wewe ndio umetoka mtoto hapa ukampeleka kwenye kijiji chenu. Kwa amebaki wapi? Na amefia ni kipi kilichofanya akakufa? Unasikia bwanangu? Kwa cha jini akili wanangu. Chekecha akili, chekecha.
Tuangalie vipi kitu gani tunaweza tukafanye. Inabidi tutafute njia yoyote ile atoke kwenye kijiji hiki. Mbinu yoyote ile fanyeje atoke kwenye kijiji hiki ili tubaki kwa amani. Unasikia wanangu?
Ndio.
Ndio mkuu.
Tunaelewana?
Ndio.
Ndio.
Tunaelewana maana iko?
Ndio nakuelewa.
Ndio.
Okay, tajini akili basi. Pana kuongea.
Mimi nina pendekezo. Pendekezo langu ni kwamba nilikuwa nimeona huyu jamaa si ana wazazi huko vijijini kwao.
Ndio.
Ndio.
Sasa kama ana wazazi, nilikuwa nimeona hivi, sisi twende tukamalize wazazi wake maisha, halafu turudi huko, kwa sababu huyu jamaa akisikia wazazi wake wamefariki, huyu jamaa ataenda msibani na akifika huko hatorudi.
Mwingine?
Sasa mkuu, kule kwao tunatakiwa sisi tunatafuta hela. Unajua kazi yetu ni kutafuta hela. Vipi twende tukaue?
Okay.
Twende kule kuchukua tu ni hela tu.
Mimi nimewaelewa wanangu. Ila mimi nitafuata swala la Yuda wewe pale.
Ndio, ndio mkuu.
Unasikia bana?
Ndio.
Maana pale tukimwoa mzazi wetu kishamkili tu mara moja, najua kule atashuka kule kijijini kwao.
Ndio.
Unasikia mwanangu? Akishashuka kule mwanangu, unaona bana? Kule atafika ni msiba na hatopenda kuacha ule uwanja wenyewe. Inabidi pale atajenga na ikae. Afu hapa sisi tunaendelea mishimishi yetu. Unasikia wanangu?
Ndio mkuu.
Kwa hapa mimi nitachagua tu wawili tu. Yuda pamoja na Igo.
Asante.
Jipangeni kwanza kwa wanangu, muoneshe kamanda. Kamanda atakiwaje?
Kama anatakiwa awe mtu ambaye anajiamini.
Kamanda anatakiwa kuwa ngangali.
Ndio hivyo.
Gangari.
Ngangali.
Ngangari.
Ngangali.
Gangari.
Ndio.
Ngangali.
Ndio.
Ngangali.
Ndio.
Oi, chapeni lapa. Okay, chapeni lapa.